Habari, karibuni kwenye channel yangu. Leo tutaenda kupika mkate wa ndizi ambao haujawekewa sukari kabisa. Nilikuwa na ndizi nimeweka kwenye freezer, kwa hiyo nikaona bora nitengeneze mkate. Pia nakuomba sana usubscribe kwenye akaunti yangu. Kwenye bakuli nitaweka vikombe viwili vya unga wa ngano. Nitaweka baking soda kijiko kimoja cha chai. Nitaweka baking powder kijiko kimoja cha chai na chumvi kijiko kimoja cha chai na mdalasini wa unga kijiko kimoja cha chai. Ndizi hizo zipo tatu zilikuwa kwenye freezer. Kwa hiyo nikaziacha pembeni ziyeyuke kabisa, zilivyoyeyuka zikaweka hiyo juice. Nitachukua blender, nitaweka ndizi na ile juice usimwage, weka. Nitaweka mayai mawili, kisha nitaweka mafuta nusu kikombe, kisha nitaanza kusaga. Nitasaga kwa high speed kwa muda wa sekunde 20. Hapa tunasaga vilainike na vichanganyikane vizuri, ila unaweza ukamash pia kwa uma. Vikishasagika nitamwaga kwenye bakuli kama hivyo. Nitachukua ule mchanganyiko wa unga nitamwaga kwenye ule mchanganyiko wa ndizi. Nitachukua hiyo spatula nitaanza kukoroga. Sio lazima utumie hiyo spatula, kama huna unaweza ukatumia ile hand mixer ya kawaida au hata mwiko unafaa. Nilitumia spatula nikaona kama natumia muda mrefu, kwa hiyo nikaamua kuchukua ile hand mixer ambayo sio ya umeme, ya kawaida tu. Hapo naendelea kuchanganya. Hapo nimebadilisha, nimechukua hicho, unajua hicho kila wengi tunavyo. Nitachanganya vizuri mpaka huo unga mweupe upotee. Hakikisha hauchanganyi sana, yani usipitilize kuchanganya. Huo unga mweupe ukipotea, basi mchanganyiko wako unakuwa tayari. Nimechukua hiyo spatula na koroga pembeni kama kuna unga umebaki, lakini unaonekana hamna. Kwa hiyo mchanganyiko wangu uko tayari. Sasa nitamimina kwenye baking tin yangu. Baking tin nilishaiandaa nikaipaka mafuta, nikaweka hiyo baking sheet chini. Sio lazima, unaweza ukaweka unga. Haya, naendelea kumimina. Usijaze sana, hakikisha hujazi sana. Mchanganyiko wetu uko tayari na ulinganisha vizuri ili nikaweka kwenye oven. Oven nilishaiwasha, kwa hiyo nitabeki kwa centigrade 180 kwa muda wa lisali moja. Mkate wetu uko tayari, nitauacha kwa muda wa dakika 10 kabla sijautoa hapo. Dakika 10 zikipita nitautoa, nitaweka kwenye hiyo rack. Nitauacha kwa muda wa lisali moja upoe kabisa. Hapo mkate wetu umeshapoa. Sasa tutaenda kukata. Tunakata hivyo. Mkate umeiva vizuri, hata ukiangalia video, na ulikuwa mzuri sana na hauna sukari hata kidogo. Ndizi zina sukari na ile juisi ambayo imeyeyuka kutoka kwenye ndizi na yenyewe ilikuwa ina sukari, kwa hiyo sikuona ulazima wa kuweka. Karibuni sana, asanteni kwa kuangalia video zangu. Naomba ulike, ushare, ucomment. Nitashukuru sana sana sana. Usiache pia kusubscribe.